Inabidi nikatafute ushauri jinsi gani ya kufanya, maana nisikurupuke kuzitumia tu, huenda nitaangukia pabaya, maana haraka haraka haina baraka. Ngoja niende.
Huyu binadamu inaonekana kuna kitu ameshtuka. Kwa nini hajatumia zile pesa nilizomgea? Inabidi niwe makini, kwa maana binadamu ana upeo mkubwa kuliko sisi majini. Natakiwa nimfuatilie ili nijue mienendo yake.
Mwanangu Arafa, hem tuambie mimi na baba yako shida ni nini hasa? Maana kwa ulichotufanyia mwanangu, kweli umetuweza. Yaani wewe si kawaida yako, labda umeenda tuition au shule, huwaga unarudi kwa wakati sana. Lakini cha ajabu ulichelewa sana kurudi na tulikutafuta mno. Baba yako alihangaika kila kona, lakini hakukupata. Mimi mama yako nilijaribu kwenda hadi tuition, mwalimu akasema mbona nimewaruhusu mapema tu. Hem tuambie mwanangu, shida nini mama? Mbona unapenda kutuweka wazazi wako roho juu?
Baba na mama, naomba mnisamehe sana. Wakati natoka tuition nilienda kwa rafiki yangu Sara kucheza. Nina rafiki yangu Sara nyie hamjui, lakini naomba mnisamehe, mlihangaika sana kunitafuta.
Arafa, unajua hii dunia imeharibika sana mwanangu, na si kila mtu ambaye unamuona mbele yako ukazani ni mwema. Sio wote ni wema. Alafu unajua nilihangaika sana kukutafuta mwanangu, lakini sikuweza kupata majibu yoyote mpaka niliingiwa na wasiwasi, huenda ukawa ushapotea huko ulipo. Sasa nakuomba, siku yoyote ukiwa na rafiki yako unahitaji kwenda kucheza, naomba uje nyumbani umwage mamako, kisha ndo uende ukacheze. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa baba.
Inaonyesha nikiweza kumpata huyu mtoto basi nitafahamu kuhusu hilo sufuria lipo sehemu gani, kwa maana huyu mtoto naye anaonekana ana uwezo mkubwa sana, pia ana kitu kikubwa ambacho na yeye anakifahamu. Kwa hiyo ninachopaswa nisicheze mbali na hii nyumba ili niweze kukamilisha jambo langu, kwa maana nimeshachoka kuishi duniani, ni muda mrefu sana nimekwamia hapa hapa tu. Natakiwa nisicheze mbali na hii nyumba, pia natakiwa niwe karibu na huyu mtoto ili niweze kufanikiwa kulipata sufuria na kuondoka.
Inaonekana huyu binadamu kama ameshaanza kuhisi kitu kupitia mimi.
Na endapo akishanijua mimi ni nani, basi mambo yangu yatakuwa yameharibika. Na endapo nikibaini kuwa yeye ameshaanza kunitambua mimi, basi nitamuua ili niweze kukamilisha jambo langu. Lakini muda wangu ni bado kwa sasa. Itabidi nimwangalie ni kitu gani ambacho anachokifuatilia. Lakini nikibaini kuwa ananipeleleza mimi, basi nitakatisha maisha yake mapema.
Ina maana muda nilioutumia ni sawa na bure. Naona mizimu inaniambia nikatoe kafara mtoto wangu, na ni kitu ambacho kwa mimi siwezi kukubaliana nacho, maana yule ndo nategemea aje kuwa mlisi wa mali hizi nazozipambania. Sasa naona kama kuna wakati mgumu sana, na nikisema niachane na hili swala ni itakuwa kama mwanajeshi aliyoishia njiani kwenye vita, itakuwa sijatimiza lengo langu. Inabidi nijitoe tu kimasomaso. Hizi hizi nguvu nilizo nazo, acha tu nikapambane na blaza, na nihakikishe tu yeye ndo wa kumtoa kafara, na nikimkosa yeye basi hata Arafa nimtoe kafara, lakini sio mtoto wangu nimtoe kafara. Na nikimshinda kwa uchawi, basi inanibidi niende tu hivi hivi, hata kawaida nikamzuru tu, hatimaye nipeke kafara kwa mizimu, maana naona mambo yashakuwa magumu kwangu.
Mme wangu, kama kawaida yako tena, kuna kitu gani ambacho unafikiria? Mbona sikuelewi? Naona umekaa hapo peke yako, sijui unawaza nini?
Hamna mke wangu, nimetulia tu. Na vipi mtoto wangu bado hajaanza kupiga piga mateke? Maana na imani ni dume hilo, lazima zisumbue.
Hamna, mtoto wetu ni mtulivu kabisa, yuko poa.
Kama ni mtulivu ndo navyotaka hivyo, ili aje kuwa mlisi mzuri wa mali zangu na aje kumiliki kwa akili kubwa sana. Kwa hiyo nitafurahi sana, yaani hilo hakikisha liwe dume, yaani naliombea kwa Mungu aje kuwa mwanaume jasiri.
Sawa, usijali mme wangu, nitakuletea mtoto mtulivu kabisa. Basi mi niko jikoni.
Sawa mke wangu.
Teza rafiki yangu Arafa, sijui huko uliko unapitia shida gani na wala unaendeleaje, lakini huu ndo wakati wako sahihi wa wewe kuonesha nguvu zako na kuonesha uwezo wako, maana wewe una uwezo wa kibinadamu na uwezo wa kiungu pia. Na kukupoteza nilipitiwa tu, ila usijali rafiki yangu Arafa, hivi punde nitakuja kukukomboa.
Mke wangu, unajua nashindwa kumuelewa mwanao Arafa, kwa maana kwa kipindi hiki amebadilika sana. Na ukiangalia dunia ya sasa, kuna watu ambao kazi yao ni kuteka watoto. Kwa hiyo kama mzazi itabidi ufuatilie mienendo ya mwanao ili mwisho wa siku asije akaingia katika hatia tukamkosa.
Usijali mume wangu, nakuelewa sana, maana mimi mwenyewe pia kuna muda simuelewi mwanangu Arafa. Yaani amekuwa na majibu ya kujiamini sana, maswali yake na majibu yake, yaani kuna muda anaongea kwa kujiamini kama ni mtu mzima vile. Ila nimekuelewa. Mimi kama mzazi wa kike nitajitahidi kukaa na mwanangu, kumfundisha na kumwelekeza vizuri. Pia nawe kama mzazi mwenzangu inabidi tusaidizane, tuhakikishe tunamlea mwanetu katika misingi mizuri.
Sawa mke wangu, ila kwa nilichokiongea utakuwa umenielewa, kwa maana Arafa bado mtoto mdogo na bado anahitaji malezi ya mama na ya baba. Kwa hiyo kunahitajika kuwa na umakini mkubwa sana kumwangalia.
Odi,
Karibu.
ifungue ndani. Najua utakuwa umeshtuka sana ulichokiona humo ndani. Unajua kuna mambo mengine unaweza ukamwambia mtu akakuona kama umechanganyikiwa, hauna akili, ila tuachane na hayo. Mimi lengo langu la kuja hapa, nahitaji ushauri. Kuna vitu vinanichanganya sana.
Ni jambo gani unahitaji nikushauri Mjibuti?
Ushauri naohitaji ni kuhusu yule mwanamke ambaye nilikwambia anahitaji viwanja kwa ajili ya kuwekeza. Na hizi pesa unaziona hapa, yeye ndo kanigea kwa madai kwamba hizi pesa ni kama matumizi tu, kipindi naendelea kutafuta eneo, hizi zitumie kama matumizi. Na kwa ulivyoziona hizi pesa ni nyingi sana, ambazo sio tu za matumizi, naweza nikajenga kutumia hizi pesa, nikanunua eneo kubwa kutumia hizi pesa. Kutokana na hali yetu ya sasa hivi ilikuwa ngumu, mtu kukupatia kipato kikubwa kama hiki sio kweli. Na kingine, mi yule mwanamke kiukweli simuamini kabisa. Moyo wangu umekataa kabisa kumwamini, kwa sababu tunavyokutanaga na yule mwanamke, yani ni mauzauza. Make kwangu amekuja yani kimauzauza, mauzauza. Kwa hiyo sijatokea kumwamini kabisa. Ndio maana hata hizi pesa sijataka kuzitumia. Maisha yetu sasa hivi ukiendekeza tamaa unakuja kuangukia pabaya. Maana wanasema tamaa mbele, mauti nyuma.
Ni kweli kabisa unachozungumza, kwa maana dunia yetu ya sasa imebadilika, na kila mtu anayekuja mbele ya uso wako kuna kitu ambacho anakifuata, na ni jambo la ajabu mtu kupatia kiasi cha pesa kikubwa kuliko kazi ambayo unahitaji wewe kufanya. Ila kwa ushauri wangu, hizo pesa hautakiwi kuzitumia kwa sasa, kwa maana unaweza ukazitumia alafu baadaye zikaja ikagharimu maisha yako. Kinachotakiwa uzihifadhi hizo pesa mpaka uje ujue nia na lengo analohitaji kutoka kwako, kwa maana unaweza ukazitumia alafu baadaye akaja akakubadilikia. Kwa hiyo itakulazimu uwe makini sana.
Basi sawa.
Ni kweli nimeamini kama mimi nina nguvu, lakini mbona nashindwa jinsi ya kuzitumia nguvu zangu? O sufuria, mbona ulishindwa kunifundisha toka hapo mwanzo ili niweze kutumia nguvu zangu? Hapana, mimi ndo Arafa, nitahakikisha, nitapambana, nitatoka huku msituni, nitaenda nyumbani salama.
Sana mizimu inanichanganya sana akili yangu. Eti nitoe kafara mtoto wangu aliyokuwa tumboni, na nategemea yeye ndo atakuwa mlisi wa mali hizi ninazozipambania. Kwa hiyo siwezi kukubaliana na hili. Nitafanya juu chini, nitumie nguvu zangu nilizokuwa nazo hizi hizi nikamtoe kafara baba yake Arafa au huyu Arafa mwenyewe, na lazima nikawatoe kafara na nihakikishe wote nawamaliza, na hatimaye niipeleke kafara ya damu kwenye mizimu. Acha tu nikatumie nguvu zangu huko huko, liwalo na liwe, lazima nitoe kafara na lazima Arafa atanitambua kama mimi ni nani. Huu ungo mbona umekataa kupaa tena? Au ndo nguvu nimeishiwa kabisa?
Sasa nimeshaweza kujua kumbe huyu mwanamke hakuja hapa duniani kwa lengo la kunisaidia mimi ili tuweze kupata sufuria. Kumbe ana nia yake nyingine tofauti na hii, na anaonekana ana siri kubwa sana. Hivyo basi lazima nimfuatilie kila aendapo ili niweze kutambua kuwa hapa duniani amekuja kufanya nini. Namuonea huruma sana. Kumbe hanijui vizuri huyu. Kumbe bado hajanitambua vizuri kwamba mimi ni nani. Na hizo siri zake lazima nizitambue na lazima nijue ana lengo gani katika hii dunia.
Na imani hii ndo njia kuelekea nyumbani. Acha niifuatilie njia hii mpaka nifike nyumbani bila kuchelewesha muda.
Huu ndio wakati sahihi wa kuweza kumpoteza huyu mtoto ili kuweza kufanikisha jambo langu.
Leo lazima afe kipa, afe beki. Siwezi kumtoa mwanangu kiasarasara wakati watu wa kuwatoa kafara wapo. Yaani leo nitatumia kila aina ya nguvu zangu ili mradi niondoke na jitu humu ndani, na niondoke na damu kwenda kuitoa kafara kwenye mizimu, maana naona inataka kunichanganya akili yangu. Na ikishindikana hili, na hakikisha huu uchawi na uacha, maana utakuwa hauna faida yoyote kwangu, maana itakuwa nimepoteza muda tu.
Wewe Basi acha na mimi nikuue.
Naona unijui vizuri wewe.
Ondoka haraka sana.
Halafa, hatimaye nimekuona rafiki yangu, ila usijali, mpaka wakati huu upo salama kabisa. Pia unisamehe kwa kukuacha peke yako na kukupoteza, maana ilitokea nilipata matatizo, ndio maana nikakupoteza rafiki yangu.
Usijali sufuria, kwani huko nilipotoka nilijifunza kitu, na kwani huko nilipotoka nimepitia wakati mgumu, lakini ninachokuomba, naomba nirudisha nyumbani.
Sawa Arafa, wacha nikupeleke nyumbani haraka iwezekanavyo, maana wazazi wako mpaka sasa hawako sawa na wanahitaji kukuona. Acha nikupe usafiri wa haraka ili uweze kuwahi kufika nyumbani.
Sawa sufuria.
Siku ya leo inabidi nifanye juu chini niende shambani, maana muda mrefu sana sijaenda kule shamba na sijui mazao yangu yanaendeleaje. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie niende salama nirudi salama nyumbani, maana maisha yangu kuna mambo mengi ya miujiza yananitokea tokea ya maajabu nisiyoyaelewa. Naomba unilinde niendako. Kuku wako wapi tena? Huyu naye wa kuku vipi?
Kwa nini ulihitaji kumuua ule mtoto ambaye hana hatia? Na kuna kitu gani hasa ambacho unachokihitaji kutoka kwa ule mtoto mpaka unahitaji kuutoa uhai wake? Nazidi kuamini juu ya mawazo yangu kwamba wewe lengo la kuja hapa duniani sio kulifuatilia sufuria, ila umekuja hapa duniani kwa masuala yako mengine tofauti na hii kazi.
Ni vile hujui tu yule mtoto ana thamani gani kwa upande wangu, na lengo la kumfuatilia yule mtoto sikuwa na nia mbaya, ya kutaka kumuua yule mtoto. Nilikuwa namfuatilia ili kujenga ukaribu wangu mimi na yeye.
Naomba unisikilize kwa makini mkubwa sana. Sihitaji nikuone uendelea kumfuatilia tena yule mtoto. Narudia tena tena kwa herufi kubwa. Sihitaji nikuone uendelea tena kumfuatilia yule mtoto. Na nikija kujua au kuona kwamba uendelea kufuatilia yule mtoto na unahitaji kumwangamiza, basi ugomvi wetu utakuwa mkubwa sana, kama wapanya na paka. Wewe utakuwa panya na mimi nitakuwa paka. Fikiria nilichokwambia, pia sikia na kuelewa. Haya maneno Nesi atakuwa amekuingia akilini na nafikiri utakuwa umenielewa.
Siwezi kuogopa maneno yako hayo uliyoyaongea kwa kuacha kumfuatilia yule mtoto. Nitamfuatilia yule mtoto mpaka mipango yangu itakapotimia, nitakapoamua kuondoka hapa duniani.
Hivi ni macho yangu unaota? Maana mtoto mdogo kama yule kunizidi nguvu ni kitu ambacho sikutarajia kabisa. Yaani naona kabisa kale katoto nacho ni kachawi. Na kama kachawi basi kamenizidi mimi nguvu. Yule atakuwa mchawi mkuu yule. Ila kwenye familia yetu hakunaga mchawi. Sasa yule kalisi kwa nani? Ila ngoja niangalie itavyokuwa. Na la sivyo nifanye uchunguzi, anjue kipi kilichojificha nyuma ya panzia. Maana yule mtoto toka anakuwa namuona. Sasa iweje awe na nguvu kiasi kile na aniharibie mipango yangu yote? Nitafanya juu chini ili nihakikishe nammaliza yule mtoto na nijue hizi nguvu kazitolea wapi.
Harafa, tumeshafika nyumbani sasa. Natumaini utakuwa umefurahi kupaona nyumbani kwa mara nyingine tena.
Sufuria, asante sana kwa kunirudisha nyumbani, lakini ninachokuomba usiniache tena. Ukiniacha nitakuwa napitia wakati mgumu, lakini nashukuru sana kwa kuweza kunirudisha nyumbani nikiwa salama.
Usijali Arafa, maana hakuna kiumbe alichoumba Mwenyezi Mungu kisichokuwa na mapungufu. Nilijisahau rafiki yangu, ndio maana nikakupoteza. Ila usijali, haitotokea tena, na kuahidi nitakuwa sambamba na wewe katika kila hatua utakayoenda.
Sawa sufuria.
Sasa bosi, ngoja mimi niwahi kwanza shambani kwangu, manake muda mrefu sana sijaenda kule shamba, na Ukizingatia mazao yangu nilivyoyaacha, sijajua mpaka leo yapoje. Kama unavyojua mashamba yetu ya huku yalivyo. Ila anaenda hivi, nikirudi tutawasiliana.
Sawa, ila usijali. Kinachotakiwa ni kuzingatia tu majukumu yako ya kule shambani. Kwa maana hivi punde nimepokea simu. Sitokuwepo kwa kipindi hiki. Itanilazimu niende mjini kwa ajili ya kufuatilia mirathi ya marehemu. Kwa hiyo mpaka nikirudi tutawasiliana. Ila hakikisha kule shambani kote unasimamia na mambo yote yanakwenda sawa.
Basi sawa.
He, mdogo wangu upo na kisimani?
Ndiyo dada, nimekuja kuchota maji. Habari za huko nyumbani?
Njema, sijui nyie huko.
Anasemaje shemeji?
Ah, na usemi sijui mwenzie huko.
Yuko poa.
Ah, haya.
Basi sawa, mimi ngoja niwahi nyumbani, maana huyu mwanaume nimemwacha huko nyumbani, niwahi nikampikie.
Haya. Vipi, kwema?
Nipo sawa dada.
Mbona nitapika?
Hamna, nahisi tu nitakuwa najisikia vibaya.
Sikiliza sasa. Kama ndo hivyo iondoe, usiijaze, bebe nusu.
Sawa dada yangu, hamna shida.
Huyu anavyoonekana ni mjamzito. Kwa kutapika huku afu anasema yuko sawa? Hapana. Ila sio mbaya, ni jambo la heri. Maana shemeji yangu amekaa kitambo kweli bila kuwa na mtoto.
Ni wewe tena? Na umewezaje kufika huku? Na kingine, nani alikuelekeza kwamba hapa ni shambani kwangu?
Hapana, unajua kwa sasa nimekuwa mwenyeji. Kwa kuwa tokea nilivyokupa kazi ya kunitafutia eneo, mi mwenyewe nilikuwa natafuta tafuta tu, huenda nikapata. Kwa hiyo katika utafutaji wangu ndipo imeniletea mpaka kugundua kwamba wewe ndiye mhusika wa shamba hili. Na hata wakati ulipokuwa unatoka nyumbani kuja shambani, nilikuwa nakufuatilia kwa nyuma. Kwa hiyo ndo maana nikajua kwa urahisi sana.
Basi sawa. Kuna mambo yananistajabisha sana, maana tunakutanaga na wewe unaniachaga kwenye njia panda ambayo sielewi. Tuachane nayo. Mimi nachokiomba kitu kimoja kwako. Tena naomba kama ombi, zile pesa ulizonigea uje kuchukua. Kama unasema nikutafutie eneo, mimi nitakutafutia.
Ila zile pesa njoo zifuate, kwa maana kwa sasa hivi mimi sizihitaji.
Hapana, zile pesa nimekupa kama zawadi tu ili uweze kunifanyia kazi yangu kwa wakati. Na siku zote huwa nikishatoa zawadi kwa mtu huwaga sihitaji tena nirudishiwe zawadi. Zile ni pesa zako, unaweza ukazitumia.
Mke wangu. Mke wangu. Amepatwa na nini huyu?
Huyu mdada nashindwa kumuelewa mpaka sasa. Ni kitu gani anachohitaji kutoka kwangu? Maana kila nikijaribu kumrudishia pesa zake naonekana ana uhitaji na hizi pesa. Sasa hapa akili yangu inazidi kuchanganyikiwa, maana kichwa ndo kinazidi kuvurugwa. Na nikisema nizitumie zile pesa, na siwezi jua atakuwa na dhamira gani katika upande wangu. Ila hapana, itanilazimu kuna kitu inabidi niweze kukifanya. Inabidi nifanye maamuzi magumu sana. Bila ya hivyo naweza nikaangukia pabaya. Maana mpaka sasa nipo peke yangu. At least angekuwa hata na mjomba labda akinishauri. Ngoja, nishapata kitu. Nishapata kitu. Haya ndo maamuzi sahihi. Inabidi nifanye kitu.
Naona safari imewadia sasa mume wangu.
Ndiyo mke wangu, tena italazimu niende leo, kwa maana nisipokwenda leo nitakuwa nimeharibu mipango yangu yote. Na ukiangalia kwamba kule mipango yote ishasetiwa kuhusiana na masuala ya mirathi ya marehemu, kwa maana kuna masuala hajakaa sawa kutokana na mirathi ya marehemu. Kwa hiyo italazimu niende nikapitie pia ni saini. Alafu nahisi sitoweza kurudi leo, inawezekana ikawa kesho. Kwa hiyo itakulazimu uwe makini sana mke wangu kwa hapa nyumbani, Na huyo mwanao Arafa itabidi umwangalie, kwa maana Arafa ni mtundu sana. Nadhani unamjua mwanao.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nikuombe tu uko unapenda uwe makini. Pia hakikisha ukimaliza mambo yako uwahi kurudi nyumbani.
Usijali mke wangu, nikishafanikisha tuko nitarudi kwa wakati, wala usijali.
Sawa. Ehe, subiri kwanza. Ujue nilipokuwa kisimani nimekutana na mke wa shemeji Kunzenza. Tumesalimiana lakini ghafla akaanza kutapika. Na pia nilipomwangalia kuna mabadiliko nimeona na nimejua yule ni mjamzito. Lakini nimemuuliza amenikatalia katu katu. Yaani kana kwamba hataki mtu yoyote ajue kwamba yeye ni mjamzito. Sasa mume wangu, ni maisha gani najiuliza wanaoishi na mume wake? Hilo jambo ni la kulifanya siri kweli kwa ndugu zake kama sisi?
Mke wangu, mbona jambo ni la kustaajabisha sana. Na kama ulimuuliza na hajakujibu kwa wakati, basi kuna siri ambayo inaendelea. Na kwa jinsi ninavyomjua mdogo wangu Kunzenza kwa tabia yake, lazima kutakuwa kuna siri ambayo inaendelea baina yake na mke wake. Nahitaji hiyo siri itoke nje. Na kama atakuwa ni ujauzito, sijui mtoto atakayekuja kuzaliwa. Na wenyewe siku zote wanasema kwamba siku zote simba huzaa simba. Naona hapo kazi ipo. Ila kwa kuwa mke wangu ile ni familia nyingine, wala haikuhusu. Na wala isikusumbue akili yako. Uzuri mke wangu unakula, unalala, pia una afya njema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Haya mume wangu, safari njema.
Mke wangu, kwa sasa hivi una hali mbaya sana. Kwa hiyo ningeomba upunguze mambo mengi ya kufanya kama kuchota maji na kutafuta kuni. Pia usipende kutembea juani, maana hali yako hiyo, na ukifanya vitu ambavyo vyenye kuzuru afya yako inaweza ikafanya hata mtoto wangu pia akafa tumboni. Kwa hiyo jichunge sana mke wangu, na thamini sana kiumbe chetu kilichokuwa tumboni, maana huyo ndo mlisi wetu. Kwa hiyo punguza sana kazi kazi nyingi nyingi zenye kuzuru wewe afya yako.
Sawa mume wangu, lakini nisipofanya kazi za hapa nyumbani, nani atanisaidia wakati muda mwingine unakuwa upo kazini?
Usiwaze kuhusu hilo mke wangu, na kuanzia sasa hivi nitapunguza majukumu ambayo ya kuzurazura ovyo au kutembea sehemu ambayo bila mpangilio maalum. Kwa hiyo nitakuwa busy kuangalia wewe mke wangu na kuangalia afya mtoto wetu na wewe pia mke wangu. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo mke wangu.
Sawa mume wangu, lakini hicho unachokisema nitakiwa kiwe kweli. Alafu nimekumbuka kitu. Nilivyokuwa kule kisimani, nilikutana na shemeji yako, na ndipo hali iliponianza kule kule kisimani, na akaniuliza, vipi unajisikiaje? Nikamwambia niko sawa, na yeye ndo alonisaidia kunitwisha ndoo.
Vipi kuhusiana na hali yako ya ujauzito? Ulimwambia?
Hapana, sijamwambia.
Basi ni sawa. Pia ningeomba mke wangu hilo jambo liwe siri yako na usimwambie mtu yeyote ule, hata akiwa ndugu yangu, maana jambo la wewe kuwa mjamzito nahitaji iwe siri ya familia kati yangu mimi na wewe.
Kwa nini? Kwa sababu kama ndugu zako mume wangu, inatakiwa wengine wajue. Sasa tunapokuwa tunaficha hivi, mimi siku nikijisikia ovyo, nani atanisaidia?
Hamna mke wangu, ila ningeomba utekeleze nilichokwambia. Fanya iwe siri yetu.
Ile nafasi ambayo nikiisubiri kwa muda sana hatimaye imefikia sasa, na kuanzia sasa ndipo nitakapoianza kazi yangu rasmi na sitapoteza muda tena. Kweli kila jambo na wakati wake, na wakati wa hili jambo umeshafikia sasa. Natakiwa nifanye kazi haraka sana bila kuchelewesha muda tena.
Na imani huu utakuwa ndo muda sahihi sasa kufanya maamuzi ya kiume. Na hakikisha hizi pesa naenda kuzitupa mbali, mtu yote hawezi kuzipata. Maana hizi pesa na wasiwasi nazo mkubwa sana. Ila kwa nini roho yangu ina sita? Ila hapana. Natakiwa nifanye maamuzi ya kiume. Hii kusita sita hii itakuja kuniingiza kwenye matatizo. Ngoja niende.
Ama kwa hakika huyu binadamu ni mjinga sana. Inaonekana maisha yake ni magumu sana, lakini leo hii nimempatia zawadi ya pesa ili aweze kuzitumia, lakini yeye anataka kwenda kuzitupa. Harafa,
We ni nani na hapa kwetu umekuja kufuata nini?
Harafa, mimi ni rafiki tu, ina maana unikumbuki?
Sikukumbuki. Ningekuwa nakukumbuka nisingekuuliza hapa kwetu umekuja kufuata nini.
Hakika inaonekana ni mtoto mdogo, lakini unajibu kwa ujasiri mkubwa sana. Lakini pia ni vizuri mtoto mdogo kama wewe kuwa na ujasiri mkubwa sana. Na mimi sijaja hapa kwa nia mbaya, nimekuja hapa kwa ajili ya kutaka tu urafiki mimi na wewe.
Ah, nimeshakukumbuka. Wewe ndo tulikutana kule siku ile.
Ndiyo mimi Harafa. Pia sina nia mbaya na wewe, nahitaji urafiki na wewe.
Mimi nina marafiki wengi, nao marafiki zangu ni wananitosha na sihitaji rafiki mwingine yoyote yule.
Wewe Arafa, ulikuwa unaongea nani? Mbona kusikia unaongea kama na mtu hapa nje afu mimi hata simuoni.
Sikukuwa naongea na mtu yoyote, nilikuwa tu hapa nje peke yangu, nilikuwa najiongelesha.
Haya, mimi natoka. Nitarudi baadaye. Kuhusu chakula nimeshakupikia, nimekuwekea ndani. Naomba uwe makini, usitoke. Sio mimi natoka nao natoka, sitaki hayo mambo. Babako mwenyewe hayupo, tumeelewana?
Sawa.
Umakini wa muhimu, sawa sawa.
Arafa, huyu ndiye mama yako?
Ndiyo, huyu ndo mama yangu.
Inaonekana umepata mama bora sana na pia ni mlezi mzuri wa watoto. Basi sawa. Nimefurahi sana kuongea na wewe leo. Acha mimi niende. Tutaonana siku nyingine.
Itanilazimu nizitokomeze hizi pesa ili niweze kuzisahau kabisa, maana sipofanya maamuzi haya, hizi pesa inavyoonekana zitakuja kugharimu maisha yangu. Lakini mbona kama moyo wangu unasita hivi? Kuna kitu gani kinachoendelea? Mbona kila nikijitahidi naona kama moyo wangu unakataa? Hapana, hapa inabidi nijitahidi tu hivyo hivyo. Hivi kweli nizitupe hizi pesa? Hali ya kuwa maisha yangu ni magumu sana. Afu zinavyoonekana ni pesa kweli. Yaani nizitupe pesa nyingi kama hivi? Si nitaonekana sina akili, hata nafsi yangu itaonekana kama mimi ni mjinga. Ngoja, siwezi kuzitupa hizi pesa. Inawezekana Mungu kaniletea hizi pesa ni kama bahati katika maisha yangu. Nikisema nizitupe, labda naweza nikafa maskini, maana bahati inakuja mara moja tu. Siwezi nikazitupa. Ngoja niende nyumbani, nitakuwa na liwe. Acha nirudi nazo nyumbani. Hapa lolote na liwe.
Huyu binadamu ngoja nimfuatilie mpaka nijue mwisho wake.
Nyumbani. Nashangaa amekuja hapa nyumbani kufuata nini?
Huyo mdada mweupe uliomuona amekuja hapo nyumbani kwenu si mtu mzuri, ni jini. Na huyo jini amekuja duniani kwa maslahi yake binafsi. Amekuja kuangamiza binadamu yoyote mwenye uwezo. Na ambako wamuona amekuja hapa kwenu, kuna kitu amekiona kwako Arafa. Hivyo unatakiwa kuwa makini sana. Pia huyo ni mmojawapo wale majini ambao anahitaji kunichukua. Na kukumbusha Arafa, usije ukasubutu kumwambia mtu yoyote kuwa unafahamiana na mimi. Endapo siku ukijaribu kusema chochote kinachonihusu mimi, basi utanipoteza na hutakuja kuniona tena.
Usijali sufuria, na nitahakikisha hii siri nitaitunza na sitomwambia mtu yoyote.
Sawa Arafa, kuanzia sasa unatakiwa kuwa makini sana, kwa maana tuna vita kubwa mbele yetu. Hivyo tunatakiwa kutumia akili nyingi na maarifa ya kutosha.
Usijali sufuria, nipo pamoja na wewe.
Karibu dada.
Asante. Habari za hapa?
Salama, sijui wewe uko utokako.
Auko njema tu. Bwana, tangia tubonana kisimani nikasema hii siku isiishe, nije nikuone. Maana kwa ile hali nilokuacha nayo, nikasema nije nikuone tu. Unaendeleaje?
Mi niko salama tu dada yangu, namshukuru Mungu. Niko salama, nashukuru kwa kuja kuniona, maana hadi umefunga safari kutoka huko hadi umekuja huko. Niko salama dada yangu.
Ila kuna kitu hakiko sawa. Ujue ni unaumwa. Tena wewe ni mjamzito. Sijui kwa nini unaficha hili jambo. Sikiza nikwambie mdogo wangu. Mimi na yeye tumeolewa kwenye koo moja. Na mimi ni dada yako. Kwenye mambo kama haya si ya kuficha kabisa.
Mjamzito? Hapana dada. Mimi niko sawa tu kama nilivyokuambia. Vipi Arafa, jambo?
Arafa jambo, mzima afya, nimemwacha huko nyumbani.
Sawa dada, nashukuru kwa kuja kuniona, mimi nipo.
Haya, kama kweli unaendelea salama, ngoja mimi niwahi mwanangu. Tutaonana kwa wakati mwingine.
Basi sawa dada, karibu tena.
Haya.
Salimia shemeji.
Haya, msalimie na mwenzie.
Haya.
Bwana Abduli, hii kazi yako nimeipitia, lakini inaonekana kuna baadhi ya nyaraka za karatasi hazijapigwa muhuri na hata saini zake hazijatimia. Hivyo unatakiwa uende ngazi ya juu. Inaonekana hii mirathi ina utata sana. Na cha kushangaza, hapo mwanzo hizi karatasi nilizipitia tu na zilikuwa sawa zote, lakini sasa haziko sawa. Na mimi ndio nilihakikisha hizi karatasi zimepigwa muhuri, lakini cha kushangaza hazina muhuri tena hizi karatasi. Sijui kuna kitu gani ambacho kinachoendelea.
Ni kweli unachosema dada yangu, kwa maana hata mimi nimepigiwa simu kwa jambo hilo hilo kwamba kuna baadhi ya nyaraka hazikuweza kukamilika na hata kuna baadhi ya mihuri pia haionekani kwenye hizo karatasi. Na kingine nimetenga muda, afu ukizingatia natokea mbali sana. Kwa hiyo nimetenga siku ya leo nisiweze kurudi nyumbani ili niweze kutimiza hilo lengo. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana dadangu, naomba unisaidie kuhusiana na hilo swala ili liweze kukaa sawa.
Sawa Bwana Abduli, ngoja nikazipitie tena hizi karatasi then nitakupa majibu.
Sawa, nitashukuru sana.
Sawa.
Nilipopotea, wazazi wangu walihangaika sana kunitafuta, lakini tangu nilivyorudi wazazi wangu hawajakuwa na mashaka yoyote na mimi. Ni kitu gani cha kifanya sufuria? Nahitaji kujua.
Kama unavyojua Arafa, mimi naweza kujibadilisha kwenda kwenye umbile lolote lile. Hivyo niliamua kujibadilisha kuwa wewe ili wazazi wako wasiwe na hofu. Usijali Arafa, niliahidi kukusaidia na wewe unisaidie. Nipo na wewe katika kila hatua.
Usijali sufuria, mimi bado nipo pamoja na wewe.
Nimeshindwa kuvumilia. Kama lolote acha litokee tu, maana nishajaribu mara kibao kumrudishia pesa zake, naona lakini imeshindikana. Na kingine mwenyewe ameniruhusu nizitumie hizi pesa. Kwa hiyo naona kama hatotokea madhara yoyote yale kuhusu matumizi ya hizi pesa. Ila wanasema kwamba uchawi hauendi kwa mentali. Sidhani kama nitakuja kupata lolote. Siwezi kupata matatizo kwa kuwa mtoto wa kike ni mtoto wa kike tu. Hata akija na mambo yake hawezi kunisumbua. Acha nifanye mambo ya maana kutumia hizi pesa.
Natumaini ni mzima wa afya. Acha nikushukuru pia nikupongeze kwa kunisaidia, maana nilihangaika kwa kipindi kirefu bila msaada wowote, lakini wewe uliamua kunisaidia. Pia kwa bahati mbaya, naomba nikuage. Natoka mara moja naenda nilipotokea, ila naomba nikusisitizie kitu. Naomba uwe makini sana, maana wewe ndo kila kitu kwangu na sihitaji kukupoteza. Utaniona nitakaporejea. Kwa heri.
Halo? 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 Halo?
Zulfa, jambo la kuniaga wewe unaondoka ni jambo zuri sana, ila nakuomba ufikishe taarifa hii kwa wakuu. Tena naomba unisikize kwa makini sana. Lile swala la kufuatilia sufuria naenda kulimaliza muda si mrefu. Kwa hiyo naomba nikifanikiwa kulimaliza hilo jambo na nikifika huko nimkute dadangu akiwa salama, hajaguswa sehemu yoyote ile, kwa maana kazi yao inaenda kuisha sasa. Na iwapo nikimkuta dadangu ameguswa, kinachofuata unakijua nadhani. Pia sina maneno mengi sana, nikutakie tu safari njema. Huyu binti kafanya vizuri sana kuondoka, kwa maana alikuwa anaharibu mipango yangu tu, na ujio wake haukuwa ujio mzuri, ila huu muda nilioupata na hakikisha siuchezei bure, na nitafanya kila liwezekanavyo ili niweze kulipata hilo sufuria na niweze kuondoka haraka iwezekanavyo.
Mume wangu, Baba Arafa, wasi umeenda mjini lakini jamani, na wakati ungetakiwa mjini. Haya vipi tena hapa? Baba Arafa wewe. Wewe. Mume wangu.
Sufuria.
Halafa, bila shaka na wewe utakuwa umepata mshtuko.
Ndiyo sufuria, hata mimi mwili wangu umesisimka. Nahisi kama kuna jambo baya linakwenda kutokea.
Ndiyo Arafa, inavyoonekana mama yako yupo kwenye matatizo makubwa na inabidi tuwahi ili tukamsaidie.
Sawa sufuria, naomba unipeleke kwa haraka ili nikamuokoe mama yangu.
Bwana Abduli, hili jambo lako naona limeshakuwa gumu. Itakulazimu uendelee kubaki, maana mhasibu mpaka sasa hajaweza kufika ili aweze kuzipitia hizi karatasi, na hizi karatasi haziwezi kuondoka bila yeye kuzisaini. Hivyo itakulazimu kusubiri. Sijui utakuwa umenielewa.
Sawa, italazimu niendelee kubaki kwa maana sina hata budi. Na ukiangalia pia kule nyumbani nimeshaweza kumwaga mke wangu na siwezi nikarudi leo. Italazimu tu niendelee kubaki huku huku mpaka nitakapoweza kulitimiza hilo lengo. Ila ninachokuomba dadangu, naomba ongeze juhudi ya kunisaidia hilo jambo ili kesho niweze kurudi nyumbani.
Basi sawa, inabidi tuendelee kusubiri.
Sufuria, hapa ndo mahala alipokuwa mamangu, na mbona simuoni?
Ndiyo Arafa, ila tumechelewa na inavyoonekana amehamishwa, amepelekwa sehemu nyingine. Ila usijali Arafa, nitahakikisha kabla giza halijaingia mama yako amepatikana. Ila acha nikupeleke nyumbani kwanza, maana giza linaingia.
Sufuria, naomba uniletee mama yangu. Mpaka sasa baba yangu amesafiri na nyumbani nipo peke yangu. Naomba nirudishie mama yangu.
Usijali Arafa.
We ni nani? Na unataka nini kwangu? Hapa niko wapi?
Hapa mahali ulipo upo katika mikono salama, ila kuna jambo nahitaji unisaidie, na kama ukiweza kunisaidia hilo jambo na nikifanikiwa, Basi utakuwa huru tu.
Jambo gani hilo? Niko tayari kufanya chochote, ila naomba usinizuru tafadhali.
Kitu ninachokihitaji ni sufuria, na endapo nikifanikiwa kulipata hiyo sufuria, basi utakuwa huru wewe pamoja na familia yako. Na endapo nisipofanikiwa kulipata hiyo sufuria, nitaanza kukuteketeza wewe, kisha nitamalizia familia yako huko nyumbani.
Hapana, usizuru familia yangu. Niko tayari kukusaidia, lakini sijaelewa sasa unataka sufuria gani? Maana pale kwangu kuna sufuria nyingi sana. Sijakuelewa.
Unatia huruma sana, hasa katika maneno yako, ila kwenye sura yako unaonekana ni mtu mwenye dharau kubwa sana, na hiyo dharau yako ndio inayokufanya nikuache hapa porini. Utaliwa na simba, chui ama fisi na kila aina ya mnyama yoyote ule ambaye anayekula nyama ya binadamu.
Hapana. Hapana, usiniache hapa tafadhali, nakuomba usiniache. Hapana, kakaangu nisamehe.
Kwaheri.
Unatakiwa uweze kutoa kafara, lakini mpaka sasa wewe umekaa kimya na mpaka sasa hukuweza kutekeleza ahadi ya kutoa kafara. Sasa mtu yoyote ambaye anahitaji uchawi katika chama chetu lazima ahakikishe anatoa kafara kwa wakati, lakini wewe mpaka sasa umekaa kimya, na hiyo kafara tulokuambia, kafara ya damu ambaye ni mtoto wako, ni kiumbe kilichokuwa katika tumbo la mke wako. Sasa unatakiwa uweze kutimiza hiyo ahadi kwa sasa.
Lakini wakuu, mtazaje kumtoa mwanangu na ingali ndo mtoto wa pekee nayemtegemeaje kuwa mlisi wangu? Mimi naona kama mnanigea wakati mgumu sana.
Ndio maana nikaambia mnigee nguvu ili niweze kutimiza jambo lenu nalolihitaji, na mimi nitimize jambo langu nalolihitaji, ili nitoe kafara yenu ili na mimi nipate mali ninazozitaka kutoka kwa kakaangu mkubwa. Na naona kama huku niambia nitoe kafara ya mtoto wangu kama jambo gumu sana kwa upande wangu. Ningeomba mnivumilie tu wakuu.
Hapana. Sheria na kanuni, mtu yoyote atakayejiunga katika chama chetu lazima atekeleze kutoa kafara kwa wakati. Na kwa kuwa wewe umekuwa jeuri na unazidi kupoteza muda, sasa kitakachokwenda kutokea katika familia yako usije ukaja kutujutia sisi, kwani huo utakuwa ni ujinga wako. Itabidi utekeleze ahadi yako uliyoahidi mapema sana. Na mpaka sasa tumekupa ahadi ambayo ndani ya siku 7, hakikisha ndani ya siku 7 unatekeleza kutoa hiyo kafara, na endapo utakapopitiliza, basi kuna jambo kubwa litakalokuja kutokea katika familia yako.
Mbona ana anapitia wakati mgumu sana, na huyu mtoto ana kila anachokifanya ananiingilia kati na anaharibu mipango yangu kabisa. Na wakuu washasema wamenigea siku 7. Mbona chache sana hizo siku 7? Maana akiwa nikienda pale kwa ule baba Arafa nashindwa kila zumuni nalipangilia. Kila napoenda naona kuna vipingamizi vikubwa. Na mimi siko tayari kumtoa mwanangu, ila nitafanya juu chini nijue nini cha kufanya na ili nitimize jambo lao wakuu walivyoniagiza, na kafara nitaitoa tu hata iweje. Siwezi kumtoa mwanangu kiasarasara kiasi hichi, na nitajua nini cha kufanya, maana naona tamaa zangu kazi zinanitokea puani. Maana naona napitia wakati mgumu mpaka najuta kwa nini nilikitafuta hiki kipawa cha kuwa na nguvu ili nikazichukue mali za urithi za kaka.
Sufuria, hatimaye kumekucha, asubuhi na mapema, na mama yangu bado sijamuona. Na uniahidi kwamba utamtafuta usiku kucha na utamrejesha nyumbani.
Halafa, nimemtafuta mama yako usiku kucha lakini sikumuona. Ninachojiuliza atakuwa amewekwa wapi? Maana usichokijua Arafa, majini wana mbinu nyingi sana. Huenda yuko hapa hapa duniani, ila kuna namna wamefanya, ndio maana sisi tunashindwa kumuona. Ila usijali Arafa, mama yako atapatikana tu.
Sawa sufuria, lakini sasa hivi sina raha yoyote kwa kuwa mama yangu hayupo nyumbani.
Ni kweli Arafa, tunachotakiwa ni mimi na wewe tuongozane, tuende tukamtafute mama yako. Huenda kwa wakati huu tunaweza kumpata.
Sawa sufuria.
Mbona nashindwa kuelewa? Ile simu niliyopigiwa jana na yule mwanamke anahitaji viwanja au mwanamke gani? Mbona kila nikijiuliza sipati majibu kamili? Na kingine ananisisitizia sana hizi pesa nizidi kuzitumia, na anasema mimi ni mtu wa umuhimu kwake. Hapo ndo anaponiacha njia panda. Huo umuhimu gani? Na kwa nini anipigie simu aniage anaondoka baada tu ya kutumia hizi pesa? Mbona ananiacha njia panda? Inanipasa niwe makini sana, maana maisha yangu sasa hivi yamezungukwa na mauzauza mengi ambayo siyaelewi. Nimwombe sana Mwenyezi Mungu aniokoe katika hiki kikombe. Hapa kilichobaki niende shamba kwa Baba Arafa, maana yake nilimwahidi nikimaliza shughuli zangu nitaenda.
Nifungulie tafadhali kakaangu, naomba unifungulie. Nimetoka kukaa huku mimi, sina makosa yoyote. Utakuwa umenifananisha na mtu mwingine, na wala sijai kuchukua kitu cha mtu. Tafadhali kakaangu, naomba unifungulie. Na mtoto mdogo nyumbani na ananihitaji. Nimemwacha peke yake, atakuwa ananitafuta sana. Tafadhali kakaangu, nakuomba unifungulie, nakuomba.
Hayo makeo unayowapiga ni kama unatwanga maji kwenye kinu ama unampigia mbuzi gitaa. Kama nilivyokwambia, huwezi kutoka hapa mpaka unipatie hilo sufuria, na nimekuahidi jambo zuri Kama nisipofanikiwa kulipata hilo sufuria, basi nitakuua na hutafanikiwa kuiona familia yako tena. Hivyo jambo unalolipaswa ni kunipatia hilo sufuria, na hilo sufuria ndio itakuwa funguo yako ya wewe hapa kuondoka. Sijui umenielewa?
Nakuomba kakaangu, naomba unifungulie. Mimi sijawahi kuchukua sufuria la mtu yoyote, na kama unahitaji ukinifungulia tutaenda kwangu. Kuna masufuria mengi, utajichagulia mwenyewe unataka lipi, ila naomba unifungulie. Mwanangu atakuwa ananitafuta sana, pia mwanangu ni mdogo sana. Nakuomba kakaangu. Hapana, hapana, naomba unifungulie, nakuomba tafadhali.
Utaendelea kubaki hapa hapa, na siku ya leo ndiyo siku ambayo nitakayopata jibu sahihi.
Hapana.
Mama! Baba! Mama! Baba! Mama! Baba! Mama! Baba!
Halafa, unatakiwa kuwa makini sana. Kama unavyoona tuko porini. Pia kuna wadudu hatari kama nyoka na wadudu wengine watambaao. Kuwa makini wasije wakakuzuru.
Sufuria, tumetembea umbali mrefu sana, lakini sijaona dalili ya kumpata mama yangu.
Haupaswi kukata tamaa Arafa, maana huwezi jua unapotaka kukata tamaa kumbe mafanikio yako ndo yanakaribia. Usijali Arafa, tuendelee kumtafuta mama yako, huenda tukampata hivi karibuni.
Sawa sufuria, lakini najihisi kuchoka sana kwa kuwa tumetembea umbali mrefu sana.
Sawa Arafa, basi acha nikubebe.
Hii ndio nafasi yangu ya mwisho, na kama ikitokea nimechezea hii nafasi, basi sitakuja kuipata tena. Na nitahakikisha naipata hiyo sufuria ili niweze kuondoka nayo, na nitapekua nyumba nzima ili niweze kuipata hiyo sufuria. Na sio sufuria tu, ikiwezekana nitachukua hata huo mwiko na vyote nitaondoka navyo.
Mume wangu, vipi? Mbona umetoka huko hai hai au umegombana na wenzio huko shambani?
Hamna mke wangu, ila nahisi napita wakati mgumu sana, na huo wakati ndo unanifanya na mashaka sana hadi sasa hivi. Yaani nashindwa kuelewa kabisa.
Moyo wangu unauoga sana na akili yangu ina wasiwasi mno. Yaani nahisi kama mtu ambaye anaendelea kukata tamaa ya maisha.
Sasa kwa nini usiniambie mimi nikakusaidia?
Huwezi kunisaidia mke wangu, na hauna nguvu hiyo ya kunisaidia, na yani hata ufanyeje huwezi kunisaidia. Na isitoshe mke wangu, nimegewa siku 7 za kutimiza jambo hilo linalonisumbua.
Siku saba? Siku saba za nini tena?
Haina haja wewe kujua, na ipo siku utakuja kunielewa tu mke wangu. Na usiwe na haraka hiyo. Wewe tu jali afya ya mtoto wetu na jali afya yako pia. Kila kitu kitakaa sawa mke wangu. Na kwa kuwa nimeshakaa chini, acha tu nipumzike.
Nashindwa kuelewa kuhusiana na hii mirathi ya marehemu kaka. Hapo mwanzo nilijua nimemaliza kila kitu, lakini kumbe ndo nimekuwa kama naanza. Na mbona imekuwa changamoto kubwa sana kwa upande wangu. Lakini dalili ilionekana mapema tu. Hizi mali mbona zina utata sana? Isije ikawa Kunzenza ndiye amefanya mambo yote haya, kwa sababu hapo mwanzo hati zote zilikamilika. Inawezekana vipi mihuri kujifuta na baadhi ya hati nyingine kutokuonekana? Haya si ndio masuala ya kichawi haya? Hapa inaonekana kuna kitu kabisa ambacho kinaendelea ambacho mimi sikijui. Ila subiri, italazimu niendelee kusubiri hivyo hivyo mpaka nitakapojua mwisho wake.
Mbona nashinda kuelewa mpaka sasa? Nimepekua nyumba nzima na hizi sufuria ndizo nilizozipata. Sasa hiyo sufuria katika hizi itakuwa sufuria ipi ambayo ninayohitaji?